Polisi ambalo ni chombo cha serikali kinachopaswa kuwasaidia wananchi wanaweza kufanya uhuni wa namna hii. Huu ni uhuni uliofanywa na jeshi la polisi generally, tena ukiongozwa na Afande Jumanne Muliro, kwa sababu yeye ndo aliyetupa, msaidizi wake ndo aliyetupa address. Kwa hiyo ina maana alikuwa na uhakika na kile kinachopaswa kufanya. Lakini ni kwa nini tulivyopeleka barua kwenye ofisi ya OCD walikataa barua yetu? Kumbukeni hao watu wote wako ofisi moja. Hawa wote wako Central pale kwenye jengo la Central. Kwa hiyo tunapanda ngazi na kushuka, tunapanda ngazi na kushuka. Lakini ninachotaka kuambia, wala halijaharibika neno. We are very patient actually. Halijaharibika jambo lolote. Jana tumeandika barua, tunayo kopi hapa. Hii hapa ya kupeleka kwa OCD. Sasa jambo la ajabu sana, huwezi kuamini OCD amepokea hii barua. Sasa alikataa nini juzi siku ya tarehe 5 na jana tarehe 8 amepokea the same letter, ambapo alisema kwamba ofisi yake hiyo barua haihusu ofisi yake. Kwa hiyo tumesha submit hiyo barua siku ya jana kuhakikisha tumetoa taarifa kwenye hizo ndani ya masaa 48. Kwa hiyo naomba niwatangazie umma wa Tanzania, BAWACHA tutafanya maandamano siku ya tarehe 11, siku ya Alhamisi, kuanzia saa 2:30 asubuhi, tukianzia pale Karume tukielekea ofisi ndogo za Bunge. Hakuna kitakachoturudisha nyuma. Wajibu wa vyama vya siasa ni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na sio kuomba kibali. Tumetimiza wajibu wetu wa kuwapa taarifa. Na tuwaambie tu jeshi la polisi, maandamano yetu ni ya amani, hakuna sisimizi atakayeguswa, na sisi tutaandamana in style kwa mara ya kwanza. Tutaandamana na vitenge vyetu vya BAWACHA na high heels tumepaka na lipstick. Kwa hiyo hakuna mtu ataguswa. Hakuna mtu ataguswa, hata sisimizi. Kwa hiyo wawe na amani, na kama wana majukumu mengine sisi tunawaambia waendelee na majukumu mengine na wasipoteze muda wao wala rasilimali za taifa kuja kupoteza muda kutulinda BAWACHA. Kwa hiyo nitoe rai kwa jeshi la polisi, watimize wajibu wao wa kikatiba na watuache sisi vyama vya siasa tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019. Lakini kuna maajabu katika nchi. Eti leo jeshi la polisi linakuwa washauri wa BAWACHA. Can you imagine? Yaani wanatushauri eti ili jambo liko mahakamani achaneni nalo kwa sababu liko mahakamani na sheria ichukue mkondo wao. Toka lini? Toka lini jeshi la polisi likawashauri Chadema, specifically BAWACHA? Kuanzia lini? Haya mahusiano ya ushauri, kushauriana yameanzia wapi? Mimi kama katibu mkuu sina hiyo taarifa. Sifahamu hayo mahusiano. Kwa hiyo hii habari ya mahakama ni vyema nikaielezea kidogo. Naomba kuwakumbusha umma wa Watanzania na taasisi zote kuwa maombi ya wasaliti 19 ambayo yanaendelea mahakamani kupitia kesi namba 36 mwaka 2022 mbele ya Jaji Mkeha haimzuii spika kuchukua hatua ya kuwaondoa hawa wanawake ambao hawana chama bungeni. Naomba niwaambie, tunafahamu sana kitu kinaitwa sub judice principle au principle of sub judice, kwamba unaweza ukaingilia mamlaka ya mahakama au ukaingilia mahakama au maamuzi ya mahakama. Ni hivi, uhuru wa mahakama utaingiliwa kwa kujadili mambo au mwenendo unaohusu kesi, mwenendo wa kesi, au kujadili mwenendo wa jaji, au kutoa shinikizo kwa mahakama. Sisi kama chama tunafahamu mipaka ya sub judice principle kwa sababu kama chama tunao wanasheria wabobezi wanaojua haya mambo na ninyi mnajua. Kwa hiyo niwakumbushe pia oda yao ya status call au zuio la muda waliloomba kupitia kesi namba 27 mwaka 2022 kwa Jaji Ismail ilikoma baada ya maombi yao kuwa granted kufungua kesi ya msingi ambayo ni hii kesi namba 36 mwaka 2022. Na ndio maana tarehe 6 Machi mwaka 2023 katibu wetu mkuu Mheshimiwa John Mnyika alimwandikia barua Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nakala akaipeleka kwa msajili kumkumbusha maamuzi ya baraza kuu letu la chama kwamba hawa watu walishafukuzwa wanachama na wanavunja katiba yetu ya chama, kwamba sio wanachama na hawawakilishi Chadema, lakini wanavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71(1) kwamba kila mbunge anapaswa kudhaminiwa na chama chake. Kwa hiyo katibu mkuu alimrejesha kwenye hiyo ibara na akamkumbusha maamuzi ya baraza kuu la chama chetu, akimtaka achukue hatua. Ili hiyo ilikuwa tarehe 6 Machi na barua hiyo ilikuwa na kumbukumbu namba C mkwaju HQ CADM C mkwaju PARL 3339, na nakala hii msajili anayo. Ni miezi miwili na nusu sasa. Spika hakuwahi kujibu barua hiyo na aliipata kwa sababu ilipelekwa kwa dispatch, na ameendelea kukaza kichwa na kukanyaga katiba kwa kuwakumbatia hawa wamama ambao hawana chama. Kwa kuwa tumetumia maneno kwa muda mrefu, tumeshatumia barua kumkumbusha mara kwa mara, sasa tumeamua kama baraza la wanawake wa Chadema tutamkumbusha spika kwa vitendo. Yes, hasikii maneno wala hasikii barua wala barua hajibu, yani she doesn't care. Kwanza huyu spika anajiita mwanasheria mbobezi Dr. Tulia, lakini yeye ndio wa kwanza anayevunja sheria na kukanyaga katiba. Ni aibu kwa wanataaluma wa sheria. It's a disgrace to a law fraternity. Na hii nimeshamwambia not once not twice. Tulia, you are a disgrace to a law fraternity. Unatia aibu taaluma ya wanasheria. Kwa hiyo tutamkumbusha kwa vitendo. Tumesema tutaanzia Dar es Salaam, tukitoka tutaenda Mbeya kwa wapiga kura wake, tukitoka tutaenda ofisini kwake Dodoma. BAWACHA tunasema msimamo wetu kuhusu maandamano bado uko pale pale. Sawa sawa. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wote kujumuika na sisi siku ya tarehe 11 Mei, siku ya Alhamis, kuhakikisha tunashirikiana kufanya maandamano wake kwa waume wa Tanzania wote wanaopenda haki, wanaopenda mfumo wa utawala wa sheria, wanaolipa kodi na wanaopinga kukanyagwa kwa katiba, kwa sababu hawa wanaoitwa wabunge 19 wanalipwa pesa za Watanzania na mpaka sasa wameshalipwa 8.2 bilioni. Pesa hizi zingeweza kujenga vituo vya afya 20 pamoja na shule kuanzia ya awali mpaka msingi, shule za awali 40. Yaani kuanzia darasa la chekechea, madarasa la kwanza mpaka la saba na nyumba na ofisi ya walimu. Hizi pesa ambazo watu wamelipwa isivyo stahiki. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ili tuweze kuungana pamoja kuhakikisha tunapinga.